MCL Digital.
Okay, ni MCL Tech siku nyingine tena. Leo tunaongelea kuhusu apps. Umewahi kujiuliza kwenye smartphone yako ni muda gani una spend ndani ya siku kutumia app fulani? Tunajua watu wengi siku hizi hawezi kuishi bila social media apps, Instagram, WhatsApp, Facebook, Twitter, Snapchat. Watu wanatumia masaa mengi sana ndani ya siku kutumia hizi social media apps, lakini apps ziko za aina tofauti tofauti, sio social media tu ambazo mtu una interact na watu wengine. Kuna apps ambazo mtu unaweza ukajua zaidi kuhusu afya yako, kuna apps za kibiashara, kuna apps za elimu. Kwa hiyo ulimwengu sasa hivi wa kidijitali tunaishi maisha ya online. Accessibility of things imefanyika kuwa a bit more easier today. Lakini tunataka tujue zaidi kwenye simu za watu, smartphones ambazo wanazo, ni apps gani ambazo huwa wanatumia zaidi. Reporter wetu Liz alikuwa mtaani huko akaongea na watu tofauti tofauti na wametoa majibu yao, kwa tunaweza kumwangalia, kumsikiliza, tunaweza kujua majibu yake.
Umepoteza simu au umeibiwa, umenunua sasa.
Ndio.
Baada ya kununua, ni app gani itakuwa ya kwanza wewe kuidownload?
App ya kwanza nahisi inaweza ikawa WhatsApp.
Unahisi kwa nini unasema unahisi?
Ah, zipo nyingi lakini WhatsApp nahisi ndio itakuwa ya kwanza.
Mimi nataka utoe neno nahisi.
Ni WhatsApp.
WhatsApp.
Yeah.
Kwa hiyo inaonekana WhatsApp ndio unaikubali sana kuliko app nyingine.
Yeah.
Mbali na WhatsApp ni app gani nyingine ambazo unazo?
Na Instagram na Facebook na video mate download na nini Messenger na Twitter na nini hivyo tunakuendelea, zipo nyingi.
Kati ya hizo app zote ulizozitaja, ukiambiwa udelete moja ambayo unaichukia, utadelete ipi?
Facebook.
Kwa nini?
Ah, situmii, naitumia kwa sababu, lakini Facebook ndio kwanza kuifuta.
Umenunua simu nyingine mpya, kitu cha kwanza kudownload itakuwa ni app gani?
Cha kwanza kabisa itakuwa ni Grammarly.
Nini?
Grammarly.
Ambayo
Grammarly, it helps me kwa sababu unajua wengi hatufahamu how to typing kwa Kiingereza, right? Kwa hiyo unaweza ukajikuta una type maneno alafu kumbe una type error. Lakini when you have Grammarly on your phone inakusaidia. Ukiwa una type, for example, ukiwa una type then labda neno umetype umekosea, inakuonesha pale. Kwa hiyo unaweza ukatype full sentence ikawa sawa. Cha kwanza nitakifanya application ya Biblia inanisaidia asubuhi nikiamka nasoma, kwa sababu kila kitu tunaongozwa na Mungu. Kwa hiyo nini application ambazo nazitumia sana?
Wewe haupendi kusocialize by using those apps?
Actually I do, lakini napenda sana kutumia Twitter.
Twitter.
Kazi zangu nyingi nafanyia WhatsApp.
Mbali na WhatsApp, ni app gani nyingine ambazo unazo?
Nazo app nyingine zaidi nyingi, na CamScanner.
CamScanner ni nini hiyo?
CamScanner Hii ni app ambayo inakusaidia kwa mfano labda kama unataka kuna ile tunaenda kwenye stationery, unaenda ku scan documents. Sasa hii unaweza ukachukua documents hapa ukaziskani hapa tu vizuri, afu ukamtumia mtu.
Mbali na hizi app
Au ukaziunganisha documents mbalimbali ukatuma kwa mtu, yeah.
Ndo kazi yake. Mbali na hizi app ambazo tumezizoea, Instagram, labda WhatsApp, YouTube, umeshataja CamScanner. Ni app gani nyingine ambayo unayo na ni tofauti na hizi kusocialize?
Kuna app moja nayo inaitwa Antisocial.
Yenyewe ina kazi gani?
Hii inanisaidia mimi ina monitor behavior yangu ya matumizi ya social media. Inaweza ikanionyesha kwamba bana, wewe uko dependent kwenye social media au hauko dependent. Inanishauri namna ya kupunguza au nitumie wakati gani. Inanikumbusha hapo huu muda unaotumia sio, inaonyesha umeexceed, umefanyaje. Kwa hiyo naweza nikamonitor tu behavior yangu ya matumizi ya social media kwa kutumia hiyo Antisocial.
Nimekuja hapa ghafla, nimekupokonya simu, nataka kudelete app zako. Ni app gani utaniambia delete hiyo? Yaani ndio itakuwa ya kwanza utaniambia ni delete hiyo, ila nyingine niziache.
Hapa unaweza ukadelete Facebook.
Mimi katika simu yangu, yani nikinunua tu simu, application ya kwanza kudownload ni WhatsApp.
Kwa hiyo inaonekana unapenda WhatsApp kuliko application nyingine.
Yeah, naipenda WhatsApp kwa sababu WhatsApp naweza nikatumia kama biashara nini.
Mbali na WhatsApp, ni app gani nyingine ambazo unazo?
Katika simu yangu kuna Instagram, kuna Telegram.
Tena na hizi app za social za WhatsApp, Instagram, nini, ni app gani nyingine ambayo unayo kwenye simu yako?
WPS Office kwa ajili ya kusoma files mbalimbali.
Nyingine?
Na Boomplay, nao na Boomplay kwa ajili ya burudani.
Okay, tunashukuru mama.
Thank you.
So despite ukuaji wa matumizi ya smartphones au smartphone addiction, kwa sababu kuna different campaigns hapa ambazo zinafanyika trying to limit addiction ya smartphone, hususan kwa Generation Z, the millennials, vijana wale. Unajua sasa hivi Tanzania the population ni zaidi ya milioni 55 and smartphone numbers ni mamilioni na mamilioni. But then this is good, inaonyesha kabisa kwamba there is development in tech, there is development in the digital world, digital content. Lakini je, hizi apps zote ambazo zinakuwa downloaded every day, every minute, are they the right apps? By right apps namaanisha kwamba sio social media tu, sio hizi WhatsApp, Instagram, Facebook, Twitter ambazo ndo apps ambazo zinajulikana zaidi, lakini je, kuna apps nyingine ambazo ni za muhimu? Are those apps being downloaded by Watanzania? Je, hawa vijana wa mashuleni, kuna apps nyingi ambazo zinasaidia mtu kupata content ya academic content online. Je, hizo apps zinakuwa downloaded by our vijana? So all these hours that are being spent online, what are they doing on their smartphones? So according to MCL Tech, tumejaribu kufanya a bit of a survey na tumekuja ku realize kwamba over 80% ya vijana ndio wanatumia smartphones many many hours in the day, lakini not all is being productive. Ni kwamba some of them wana spend a lot of time on social media. So the addiction ambayo tunaongelea, the smartphone addiction, inakuwa ina relate na matumizi ya social media platforms, hizi apps za social media. But then is that the generation that we want to create today? Is that the generation, is that the right direction ambayo tunataka kuelekea? Kwa hiyo tunajaribu kuangalia, je, ni namna gani mtu anaweza kutumia smartphone yako kwa maendeleo zaidi ya jamii ya kwako wewe binafsi, kwa sababu hizi apps ambazo ziko available through Google Play Store, through App Store, zote hizi zina different purposes. Kuna health purposes, academic purposes, business purposes, and then kuna those that are social. Kwa hiyo as you use these apps, try to limit, try to create a segment for all these apps. Kwamba labda sasa hivi nitakuwa natumia app hii, sio kwamba una spend all the time using social media apps. So Liz, we'll have a word with Liz, atatueleza zaidi about the response from watu ambao ameongea nao na pia her take, kwa sababu naye pia ni kijana, atuambie je, yeye ni app gani ambayo anatumia zaidi. Hii ni tunajaribu tu kujua je, the kind of generation ya Watanzania sasa hivi in this technological world and the usage of apps, tunaelekea wapi?
Lakini kikubwa ambacho nimegundua katika mambo niliyokuwa nayauliza, mambo ya msingi nilipokuwa nayauliza huko mtaani kuhusiana na ni app gani ambayo watu wanaipenda kwa wingi, lakini kikubwa ambacho nimegundua watu wanapenda WhatsApp bwana. WhatsApp ndio imeonekana ni app ambayo inapendwa na watu wengi.
Tungependa kurecommend apps nne ambazo wewe kama kijana unaweza ukaingia online ukazidownload. App ya kwanza kwa wale ambao wanapenda mziki, unaweza ukaingia kwenye either Google Play Store au App Store uka download app inaitwa Mkito. Mkito inakupa access to variety of songs wasanii wa Tanzania and beyond. App nyingine inaitwa Polisi TZ. Polisi TZ ni nzuri kwa sababu inakusaidia wewe kama mwendesha gari, kama uko una kosa ambao ulifanya wakati wa uendeshaji wako na pengine hujui, unaweza ukaidownload your app and then through online ukaweza kujua je unadaiwa au. So Police TZ ni app nyingine nzuri. App nyingine inaitwa Camcard. Camcard hii tunajua kwa wale ambao unapenda kuinteract na watu tofauti tofauti, umeenda kwenye a gathering, kuna business cards ambazo zinakuwaga exchange. Sasa pengine mtu unaweza ukaipoteza ile business card. Now with Camcard unaweza ukaichukua ile business card ukaipiga picha kutumia hiyo Camcard, alafu ina store all the information. Kwa hiyo sasa hapa you don't necessarily have kuweka ile kadi physical, hata kama ikipotea bado the details zipo. Nyingine kuna Google Maps. Google Maps ni app ambayo it has been existing for a while na watu wengi wanaijua, lakini pengine mtu anaweza usijue umuhimu wake. Umuhimu wa Google Maps ni kwamba inaweza kukusaidia wewe kufika sehemu tofauti, sehemu ambazo hata kama huzijui, inakupa direction, na pia kwa wale ambao wana travel mida ya jioni kwenye rush hours, mida ya asubuhi, inaweza kukupa alternative kwamba ni routes gani ambazo zinakuwa hazina msongamano wa magari. Kwa hiyo ukitumia Google Maps unaweza ukajua yani alternative za barabara tofauti tofauti Dar and beyond.
Subscribe MCL Digital.